Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga amewaagiza watumishi wa wizara, wakuu wa idara na vitengo, wadhibiti ubora wa shule na kanda katika ngazi mbalimbali za wizara kufanya kazi zao kwa juhudi na weledi kwa kuzingatia taaluma zao, na kusema kuwa wizara haitasita kuchukua hatua kali kwa wale wote watakaoshindwa kutekeleza wajibu wao kwa viwango. Ameyasema hayo jijini Dodoma wakati wa hafla ya uzinduzi wa mkataba wa huduma kwa mteja wenye kauli mbiu isemayo huduma bora, kichocheo cha maendeleo ya taifa.
Ni ukweli usiopingika kuwa miaka ya hivi karibuni utoaji wa huduma kwa wateja wetu umeboreka ukilinganisha na miaka ya nyuma, na hivyo kupelekea malalamiko kutoka kwa wateja wetu kupungua kwa kasi kubwa. Hata hivyo, kama wizara bado tunao wajibu wa kuboresha huduma zetu zaidi ili tuweze kuyapunguza au kuyamaliza kabisa malalamiko kutoka kwa wateja wetu. Hivyo ni matarajio yangu kuwa mkataba huu wa huduma kwa mteja wa wizara utaongeza chachu na ari ya kuboresha huduma zetu kwa wateja kwa viwango vya hali ya juu. Kufuatia uzinduzi wa mkataba huu ambao utafuatia na utoaji wa elimu ya kina kuhusu mkataba huu kwa wateja na watumishi wote wa wizara, ni dhahiri kuwa wigo wa wateja wetu na watumishi kutambua haki na wajibu wao kila upande utapanuka zaidi na hivyo kurahisisha utendaji wa kazi za wizara. Ili kuhakikisha kuwa mkataba huu unatekelezwa kikamilifu, wizara imebuni na kuandaa fomu maalum. Imeandaa fomu maalum za kusaidia katika utekelezaji wa mkataba wetu, ambapo mteja atakapofika kwa ajili ya huduma kwenye ofisi zetu popote zilipo atakuta fomu hizo mapokezi na ataonyeshwa orodha ya huduma zetu na ofisi ambayo ataweza kupata huduma hiyo. Baada ya hapo, mteja atakwenda ofisi husika na mwisho, baada ya kupata huduma, atatoa mrejesho ni kwa kiwango gani ameridhika na huduma aliyopewa. Mrejesho huo utasaidia wizara kuboresha huduma zake zaidi. Fomu hizo tayari zimeshasambazwa katika ofisi za wizara ikiwemo makao makuu ya wizara, ofisi ya udhibiti ubora wa shule, kanda na wilaya, vyuo vya ualimu na vyuo vya maendeleo ya wananchi, na utekelezaji wake umeanza toka mwezi Machi 2021. Nitumie fursa hii kuwaagiza watumishi wote wa wizara wakiwemo na wakuu wa idara na vitengo, wadhibiti ubora wa shule wa kanda na wilaya, wakuu wa vyuo vya ualimu, wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi na watumishi wengine wa wizara katika ngazi na kada mbalimbali kufanya kazi zao kwa juhudi, maarifa, ujuzi na weledi kwa kuzingatia taaluma zao ili kuhakikisha kuwa mkataba huu unatekelezwa kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa kutoka kwa wateja wetu kama tulivyoainisha katika mkataba wetu. Nataka nitamke wazi kuwa katika utekelezaji wa mkataba huu, wizara itawapongeza na kuwatia moyo na kuwapa tunu mbalimbali viongozi na watumishi watakaofanya vizuri katika kuhakikisha mkataba wa wizara unatekelezwa kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa. Pia wizara haitasita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa viongozi na watumishi wote ambao watashindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kwa ubora na viwango vinavyotarajiwa kwa mujibu wa mkataba huu. Ni matarajio yangu kuwa katika utekelezaji wa mkataba huu, viongozi na watumishi wote wa wizara watazingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo, nyaraka na maelekezo mbalimbali ya wizara na katika utumishi wa umma kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuziagiza taasisi zote zilizo chini ya wizara yangu, vikiwemo vyuo vikuu, kuhakikisha kwamba kila taasisi ina mkataba wa huduma kwa mteja kama ilivyoelekezwa katika sera. Naelekeza wawakilishi wa vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi na ofisi za udhibiti ubora wa shule waliopo hapa wapewe nakala za kutosha za mkataba wetu kwa ajili ya kusaidia kuzisambaza kwa vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi na ofisi za udhibiti ubora wa shule Katika kanda na wilaya ambazo hazikufika katika hafla hii na ziko karibu na maeneo wanayotoka. Ndugu wageni waalikwa, ufanisi katika utekelezaji wa mkataba huu hautaletwa na viongozi na watumishi wa wizara pekee, bali utategemea pia ushirikiano na wadau wote wa wizara kulingana na huduma wanazopata kutoka wizarani. Hivyo, naomba nichukue fursa hii kuwaomba wadau wetu wote kutoa ushirikiano thabiti kwa wizara ili tuweze kuwahudumia kwa ubora na viwango tulivyowaahidi. Mrejesho wa wadau itakuwa ni chachu kwa wizara kujitathmini na kupitia upya mifumo yetu ya utoaji huduma na kuboresha zaidi na zaidi. Hivyo, nawaomba wadau wote kutoa mrejesho wa huduma zetu bila uoga, kwani haki zao zitalindwa kikamilifu na maoni au mrejesho wao utafanyiwa kazi kwa usiri unaostahili. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwataka watumishi wote kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maadili ya utumishi wa umma na ahadi za viwango vilivyotolewa katika mkataba wetu. Tuchukulie kazi kama kipimo cha utu na tutambue kwamba serikali ya awamu ya sita ina matarajio makubwa kutoka kwa watumishi katika kufanikisha mipango mbalimbali ya maendeleo. Nichukue fursa hii tena na mimi kuwashukuru sana. Toka siku ya Jumatatu tulikuwa na jukumu kubwa sana la kuwasilisha bajeti yetu ya Wizara ya Elimu katika bunge letu tukufu, na mpaka jana tulikuwa tumetamatisha kwa kupitisha bajeti yetu ya mwaka 2021/22. Nichukue fursa hii kipekee kabisa, katibu mkuu na manaibu katibu wakuu na wakurugenzi wote, wakuu wote wa taasisi na watumishi wote kwa ujumla, tuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu uliotuwezesha kuwasilisha bajeti ile na hatimaye kupitishwa na bunge. Lakini kama mnavyofahamu, tumetoa ahadi nyingi kule bungeni, nyingi kweli, na matarajio na matumaini ya wabunge pamoja na wananchi wa nchi hii ni makubwa sana juu ya Wizara ya Elimu. Imani yao ni kubwa sana kwetu kuhakikisha kwamba tutakwenda kuyatekeleza yale, na hivyo basi tuna deni kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunawahudumia. Kwa hiyo mkataba huu ni kama instrument tu ya kuhakikisha kwamba zile ahadi tulizotoa pale bungeni zinatupa dira na mwongozo wa kwenda namna gani tutasimamia na kutekeleza yale yote ambayo tumeahidi. Kwa ndugu zangu, tuombe sana ushirikiano huo uendelee kuhakikisha kwamba tunaitoa wizara, lakini tunaitoa nchi yetu hapa ilipo na kuisogeza hatua mbili mbele. Nilizungumza kwenye kikao kimoja, dhima tuliopewa sisi kama wizara ni kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza dira na taswira ya nchi yetu katika wakati ujao, kwa sababu ndio ambao tunakwenda kupandikiza akili, tunakwenda kupandikiza maarifa, tunakwenda kupandikiza mawazo chanya ya maendeleo kwa vijana na jamii yetu ambayo ni kizazi cha kesho. Kwa hiyo tuna dhima kubwa sana ambayo ni sadaka moja kubwa sana ndugu zangu, kwa hiyo tufanye kwa weledi, tufanye kwa kujitoa kabisa, ikiwa kama vile vile ni sadaka kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke kuwa mkataba wa huduma kwa wateja au kwa huduma kwa mteja wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia umezinduliwa rasmi.
Kutoka Dodoma, hii ni UhondoTV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Endelea kwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Usisahau kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare.